Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, nilikuwa na tafakari tu, of course, katika ulimwengu huu kuna mambo mengi tu ambayo tutazidi kukumbana nayo, lakini zaidi wacha tumtegemee Yesu Kristo. Hapo jana tuliweza tukapatana katika himizo na tukapata kuhimizana kuhusu mengi, na haswa tukisoma katika kifungu hiki cha Danieli, tukapata kutambua kwamba vile ambavyo unajua katika hadithi hii tukawa nasema kwamba naam, Mungu akapata kufunga kinywa cha adui, na ni ombi langu kwamba Mungu amekifunga kinywa cha adui, adui ambaye ananena mabaya kukuhusu, adui ambaye anaenda kwa mganga na anatoka kule anaanza ku enchant, kutoa the enchantments zile ambazo ni kinyume na ndoa yako, kinyume na familia yako. Yote hayo hayatafanya kazi kinyume nawe kwa jina la Yesu Kristo. And akiendelea kufanya hivyo tena, basi mwenyewe atavuna kila anachokipanda kwa jina la Yesu Kristo. Naam, ukisoma maandiko vizuri, Biblia inasema kwamba utavuna ulichokipanda. Kwa hivyo ni Mungu ambaye amekusudia hivyo. Kwa hiyo popote pale ulipo, niruhusu basi tupate kuendelea zaidi, na kama ndio unajiunga nasi asubuhi ya leo, kumbuka basi huyu hapa ni VMM na tuko katika channel ya Victor Mandala YouTube channel. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, click notification bell hapa chini tu, ili basi usiachwe nje, tuenende kwa pamoja, tuwe one big family. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in iko tu hapa neno subscribe. Kama unataka kujua kama umesubscribe au hujasubscribe, utaona kama umesubscribe in past tense, nasema subscribed, lakini kama bado imeandika subscribe. Kwa hivyo kama imeandika hivyo, click tu neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, iko hapa juu. Alafu hapa kando ya subscribe kuna alama ya kengele, just click alama ya kengele, inaitwa notification bell, ndio ukuwe notified every other time tukienda live. Na vile vile pia hapa kando, chini hapa kuna comment section, weka comment yako pale kwa comment section na itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu natumai basi tuko pamoja vizuri sasa. Kwa hivyo umesha subscribe, nimekupa muda subscribe ni dakika moja tu, it is free so you don't need to pay anything. Kwa hivyo ni kuunda tu one big family, tuende kwa pamoja, itakuwa vema. Naam, katika kitabu cha Danieli sura 6 tuanzie mstari wa 19 hadi 23. Daniel chapter 6 verse 19 to verse 23, I mean. Biblia inasema kwamba alfajiri na mapema Mfalme Dario aliamka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Alipofika karibu akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akamjibu akasema, uishi milele e mfalme. Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yake. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Naam, nikawa na tafakari tu. Unajua, tumeona pale mfalme Mungu amefunga kinywa cha simba wasimdhuru yule ambaye ni Danieli. Lakini kwa nini basi Mungu alifanya hivyo? Mbona ufike mahali, unajua huwa wakati mwingine ninapotafakari tu kuhusu andiko neno la Mungu, napata kutafakari hivi kwamba wakati mwingine unaweza enda kuombea mgonjwa. Wewe yule ambaye unaomba ni mmoja, unaamini Mungu mmoja, alafu umefika mahala ambapo the same vessel umeombea watu wawili, mmoja amepona, mwingine hajapona. Why? What qualifies one na si huyu mwingine kupata kile ambacho Mungu amekusudia? Nini hufika mahali na qualify mtu mmoja apokee na mwingine asipokee? Of course ukienda pale kuna sababu nyingi. Kwa mfano wakati wake hujafika, kwa mfano kuna mambo mengi tu ambayo basi of course the timing of God is the best. Lakini tusiende kule. Turudi sasa hapa. Mbona Danieli alipata kipendeleo na Mungu? Why did God akaweka kipendeleo chake kwa Danieli? Danieli mwenyewe anafika mahali anasema, kwa sababu katika maisha haya, of course hata nami ningependa kipendeleo kutoka kwa Mungu. Ningependa Mungu afike mahali ambapo atanifanyia vitu fulani, atafika mahali atanipendelea kwa njia fulani. Yaani tumesoma wengi lakini mimi ndio nimepata kazi, wengine hawajapata. Ningependa nifike mahali, of course siombei wengine wasipate, lakini ningependa nifike mahali ni kweli mimi ndio wa kwanza. Tumeenda darasani, kila mmoja huwa anataka kuwa number one.
Ndipo hata wazazi wetu walifika mahali na mababu zetu walifika mahali kila mmoja alikuwa anasema I was number one in class. Walikuwa class moja lakini wote walikuwa number one. Of course kwa matamshi yao, in quotes. So every one of us, unless aingiwe na shetani, anataka kuwa the best in whatever they do. Despite the fact that hataki kuweka more effort, not all of us tunataka kuweka that effort, lakini sote tunataka tukuwe number one. Sote tunataka kuwe viongozi. Na nikawa natafakari kuhusu hilo. Kwa hivyo naangalia pale nashindwa, naanza kutafakari, kwa siku shindwa, bali natafakari kwa nini basi huyu mtumishi wa Mungu Danieli akapata hicho kipendeleo. Maana kuna watu ambao Ayubu hakuwa na makosa, lakini Ayubu akafika mahali akapitia majaribio. Naam, kuna wale ambao walisema hata kama hatatuponya. Kuna watu ambao walifika mahali wakateswa kwa sababu ya Injili. Lakini ninapoangalia pale, naangalia mmoja ambaye ni Danieli, ametupwa kwa tundu la simba. Na simba amekaa pale. Simba wenyewe, unajua ili watupe pale ili akule vizuri, walikuwa wanamtupa sai ako na njaa, sai anatarajia chakula. Kwa hivyo anakushughulikia we. Kwa hivyo nikiangalia pale katika kitabu hiki pale ambapo tumesoma, Biblia inasema vipi? Kwamba nini ina qualify mmoja kupata kipendeleo chake Mungu? What qualifies one kufika mahali kupata kipendeleo chake Mungu? Na kwa hivyo nikiangalia pale napata kuona hivi kwamba naam, Danieli alifika mahali akasema kwamba Mungu alijua, alituma malaika wake wakafumba vinywa kwa sababu Mungu alijua sina lawama. Wangapi wetu pahala ambapo tupo hatuna lawama? Unaweza ukasema, Victor, mimi naishi maisha ya Kikristo, mimi namtumikia Mungu, mimi niko sawa. Lakini napoangalia unamtumikia Mungu, haujaenda kuzini kule nje, ni mwaminifu kwa matoleo yako, tithe unatoa na nini, lakini je, unaishi vipi na mjakazi wako pale nyumbani? How do you normally stay with that mjakazi wako, that maid, niruhusu niseme hivyo, pale nyumbani unaishi naye vipi? Do you mistreat her? Unaishi vipi na yule mtoto ambaye ni mtoto wa kambo? Unaishi vipi na mme wako pale nyumbani? Unaishi vipi na majirani? Je, una lawama? Basi unapotafakari juu ya hayo, do you qualify kupata kipendeleo chake Mungu? Daniel alisema kwamba Mungu anajua kabisa sina lawama. Yaani mbele za Mungu na mbele za mfalme hata mimi sijakosea. Unajua kabisa sijakosea. Wow. Kwa hivyo tunahitaji kuishi vema na watu. Wawe wadogo kwetu, wawe wakubwa kwetu, tuishi vema nao. Kwa sababu tukipata lawama kuna uwezekano tusiqualify kwa ajili ya kipendeleo chake Mungu. Na hata wengine wetu, ni vipi tunaishi na watoto wetu? Mzee umezaa watoto, umefika mahali ukapata kashungua mahali, umeneglect watoto wako kabisa. Mpaka watu wakikuangalia wanasikia kukasirika, wanasikia hasira fulani, lakini wewe ni baba yao. There is nothing they can do about it. You know, they can't change their blood. So wanaishi kulaumu tu. Maybe hata ungekuwa hapo, labda kama ungekuwa na pesa kuwasomesha ni vizuri ungekuwa nao, lakini umeenda kule, zozote ambazo unapata unapeleka kule, unasahau hawa watoto wako pia. Babu, unaishi na lawama. Wazazi wako umefika mahali wamekulea vizuri, wamefanya nini, wewe mwenyewe umefika umri unawaibia, unawagonga pesa, kwa sababu hajui kuhesabu, ni mzee. Hapo kwa lawama, hapo kwa lawama. Then naposema hivyo, do you qualify kupata kipendeleo chake Mungu? Usiinue mkono, usinijibu, lakini nataka basi utafakari zaidi. Do you qualify? Do we qualify? I included. Do I qualify? Oh God, have mercy. Mungu aturehemu, maana ni mengi ambayo tutafanya. Tutakuwa kikwazo pale kanisani, tutakuwa kikwazo pale kazini, tutakuwa kikwazo pale kwenye ploti ama pale tunaishi, kwingi tu. Mungu atusaidie tusiwe kikwazo kwa wengi. Mungu atusaidie. Kwa hivyo, na jambo la pili, naam, akasema hivi kwamba alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Naam, hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu. Sababu ya pili ya kupata kipendeleo chake Mungu ni kwa sababu tegemeo lako kikamilifu ni Mungu. Tegemeo lako fully umesema ni Mungu. Na do you know what? Kuna watu ambao tumeokoka ndio, lakini tunategemea waganga. Tumeokoka ndio, lakini tuko na mairisi tumeweka. Tumeokoka lakini Mungu si number one maishani mwetu. Kwa hivyo ili upate kipendeleo cha Mungu, Number one, kwa context ambayo tumesoma kuna sababu nyingi, lakini ruhusu nigusie tu hizi mbili. Number one ni kwa sababu umefika mahali ambapo huna lawama na yeyote, awe Mungu au mwanadamu au jirani. Number two, umefika mahali ambapo tegemeo lako fully ni kwake Mungu. Yaani umesema hata Mungu asiponitendea, I'm not ready to bow kwa miungu mingine. Ni Mungu na ni Mungu. It is God and God alone. Yaani kuna watu ambao, niruhusu nisitoe mfano, kuna watu ambao twampenda Mungu kwa sababu ya kile ambacho ametendea. Kama vile nilikuwa nataka kutoa mfano huu, mtu ambaye unapenda mme wako kwa sababu ya pesa ambazo ako nazo, unapenda mchumba wako kwa sababu tu ya tendo la ndoa, lakini si kitu kingine. Una kitu fulani ambacho unapenda kwa sababu ya, lakini si kumpenda tu vile alivyo. Mme wako akipoteza kazi saa hii, God forbid, will you still love him? Will you still provide for the family? Will you still support him as msaidizi kwa kusupport familia? Wakati Juhana anahitaji hela, je, utalipia watoto karo ya shule? Je, utalipa rent ya nyumba? Je, utanunua chakula kwa nyumba? Then bado utaendelea kuishi naye, ama utasema mwanaume wa nini? What for? Ni mwanaume anakaa mwanamke kama mimi. Yaani ananitegemea, huyu ni mwanaume aina gani? Akifika mahali huyu mke wako amepata complication, hamwezi husika kwa tendo la ndoa tena, will you still love her? Are you seeing her as kifaa tu cha kujitimizia haja zako? Ama unamwona kama companion, unamwona kama unampenda jinsi alivyo? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na vivyo hivyo kwa Mungu, twaenda kwa Mungu wakati ambapo kuna watu waliokoka kwa sababu ya, nashukuru Mungu, hata ukiokoka sababu ya Mungu anaweza akakusaidia na baadaye mind yake ikabadilika. Lakini kile ambacho nasema ni kwamba kuna wale ambao tumtumikia Mungu kwa sababu ya, kuna a certain hidden agenda. Twampenda Mungu kwa sababu nataka Mungu nipite mtihani. Nampenda Mungu kwa sababu Mungu nataka nipate pesa. Nampenda Mungu kwa sababu Mungu nataka nipone. Na Mungu nakupenda kwa sababu nataka gari. Wacha hivyo. Tumpende Mungu jinsi alivyo. Biblia inasema vipi? Ili upate kipendo. Unajue wakati unapofanya hivyo unaweka hizi vitu zingine kando. Mungu basi anakupa hivyo. Kumbuka kwenye Biblia yule ambaye alifika mahali akaitisha hekima. Alipoitisha hekima, Mungu akampa hekima na vinginevyo, etc. Kwa hivyo tufike mahali tumtegemee Mungu pekee. Iwe ni kwa safari ambayo unasafiri, najua Mungu ni wewe tu. Do you know there's a time, nitoe tu shuhuda huu napomalizia. There's a time we went for a mission somewhere. Baada ya kwenda hiyo mission, we of course tulikuwa tuna fare kwenda, mafuta ya kwenda ya gari. Kwa hivyo tukajua tunaenda huduma, Mungu atatushughulikia. Yule ambaye atatuhost atafika mahali, tuliassume tu atafika mahali, maybe atatupatia appreciation na atatupatia mafuta angalau, hata kama si kitu kingine, atatupatia mahali pa kulala na atatupatia mafuta ya kurudi. Na tumeenda mission, tumealikwa, tumeenda kule, tumechapa huduma, mmechapa huduma, alafu tulipomaliza akatuambia mbarikiwe. Si biashara tulikuwa tunafanya. Kwa hivyo ndio Mungu atubariki. Tukatoka kule, pesa ambazo nakumbuka nilikuwa nazo, na hizo pesa nilipewa na mtu huko, mtu aliniambia ashika hii 500. Wakati hapo nyuma kiasi, si sahi, ni hapo nyuma kiasi. Do you know by that time pesa mafuta ya kusafiri, distance ambayo tulikuwa tusafiri ilikuwa distance ambayo unaweka kwa gari not less than 3,000. Ilikuwa inakula around 3,000 depending on how you drive, around 3,000 to 3,500 one way. Kwa hivyo baada ya kuweka, na mtu akafika mahali akani bless na 500 shillings. Sasa hizo gari tuko nayo tumeitumia, taa ya mafuta imewaka. So nafikiria kurudi. Kufikiria kurudi, hatuna pesa. Huwezi enda kuanza kudai. Mmechapa huduma mmemaliza. Na mtu ameambia mbarikiwe. So kweli tunapokea hizo baraka. Lakini tangible money hatuna. Pesa za kushika hivi hamna. Kwa hivyo tukaamini Mungu, tukaamini Mungu. Hiyo 500 kuna mtu alinibless tu wakati tukiwa kwa hoteli wakati mmoja tukiwa tumepelekwa lunch na huyo mwenye alituhost. Kwa hivyo kuna mtu akaniambia bla bla, akanipa 500. Hiyo 500 imefika wakati wa kurudi Nairobi. Nafikiria, lakini Mungu ni wa ajabu. Tukasema Mungu atatushughulikia tunapoenda. Nikachukua 500, nikaenda petrol station tukaweka mafuta. Nikaanza kudrive kurudi Nairobi. All the way from Eldoret, ilikuwa Eldoret. Tukakuja kutoka Eldoret mafuta 500. Hey, who does that? Tukakuja, tulikuja, nikaona tumefika Burnt Forest. Tukakuja, tukafika pale junction ya kwenda Kericho. Tumeweka mafuta 500, taa haijazima, haijawaka. Ikazima taa, of course ilikuwa imewasha taa, so 500 ikamanage kuzima taa. So tukakuja, taa haijawaka, tukakuja. Ndio hao Nakuru 500. Nakwambia ukimtegemea Mungu, Ukimtegemea Mungu na kuwe ni yeye na yeye, kwa sababu at that moment mtu ambaye nilifikiria atanisaidia hajanisaidia. Kwa hivyo the only person nimebaki naye ni Mungu. Na Mungu alituleta. Tulipofika Naivasha, mwenye tulikuwa naye akasema, akakumbuka, niko na so and so anaweza akanitumia pesa. Alipokumbuka hivyo, tukiwa pale Delamere, taa mafuta ikawaka, kuonyesha mafuta. Yaani alipokumbuka Mungu akajua, oh, so mko na tegemeo lingine, taa mafuta ikawaka. Ilibidi tuingie petrol station pale, juu huyo mtu limpigia akatumia 1000 shillings, so tukaongeza 500 kwa gari na 500 tukakuja nayo angalau ununue kitu utakula kwa nyumba. Hivyo hivyo ndio ilifanyika. Hata kama ni tuseme tu 1000, 1000 from Eldoret to Nairobi. No way. Haiwezekani. Huyo ni Mungu. Kwa hivyo ukimtegemea Mungu kikamilifu, let me tell you, ukimtegemea Mungu kikamilifu, usiyumbayumbe, utapata kipendeleo kutoka kwake Mungu na Mungu atakutendea. Muda wangu ndio umekamilika, lakini kila ambacho nahisi kujuza ni kwamba ukimtegemea tu Mungu kuna kipendeleo utapata. Kwa hivyo qualifications za kupata kipendeleo cha ajabu kutoka kwa Mungu ni number 1, Mungu ni tegemeo lako kabisa. Alafu namba 2 tumejifunza pale kwa mtumishi hapa, semekana kwamba hana lawama. Hizi vitu unafika mahali unasema, huyu nani? Umeajiri mtu kazi unamfuta tu ovyo ovyo. Umefika mahali umeajiriwa unatoka huko unatusi mdosi wako, ukitoka kuna lawama unayo. Hiyo lawama huenda huyo mdosi asiwe umepata kazi kwingine, lakini huenda hiyo lawama ikakuzuia kupata kipendeleo chake Mungu. Wacha hata kama ni kutoka, toka vizuri pale ambapo unafanya kazi. Kama basi ni kufuta mtu, mfute kazi vizuri. Yaani tusiwe na lawama. Kama badala kaa pamoja mtofautiane, mvurugane, mharibiane jina, ni heri mwachane tu kwa kiroho safi. Ambia mke yule mwenzako, mchumba wako, badala ya kuvurugana na kuweka kwa mtandao kila kitu, mwambie tu please, kama watu wazima tunaona hii kitu haiwezi work, wacha uchumba huu ifike mwisho, na ifike mwisho kiheshima, mbaki marafiki. Mungu atusaidie. Anyway, ruhusu nifike pale mpendwa msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo. Sababu hizo nimekupa mbili za kupata kipendeleo kutoka kwake Mungu. Mungu akutende wema. Tuadiane kesho tukiendeleza zaidi, na hisi tutaendelea, na hisi tufunue zaidi hapo katika andiko hili, na Mungu akutende wema. Qualification ndio hizo. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. My personal mobile number, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, ni 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili ni 0722 24 39 49. God bless you hadi wakati mwingine, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Nikiswambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapo chini kuna notification bell hapo tu kando, alama ya kengele. Click kwenye alama ya kengele, then copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, kipenda Victor Mandala, nasema sababu hizi mbili kuu zako wewe kupata kipendeleo kutoka kwake Mungu. Sijui ushaitamani, na ningependa Mungu anitendee, ningependa Mungu anipendelee, ningependa Mungu anipe, ningependa kuwa number one. Then ukifanya hivi vitu viwili ni mojawapo kuu za kufanya Mungu akupe kipendeleo chake. Amen. God bless. Tuendeleze hapo kesho. Shalom, subscribe and bye bye.